Naam, Charles Msambia Ilengelela kwa Indiana Media. Bwana, nipo na kocha Matampi, kocha wa Africa Sport R1. Aliwahi kuwa goalkeeper tena wa timu ya R1. Bwana, habari?
Salama.
Habari ya saizi?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanasemaje?
Tuko afadhali.
Bwana, tumekukuta ukiwa na noa kikosi chako hapa kwa kuandaa mechi nyinyi na timu ya Allah Mauzo Dragon. Okay, hebu tueleze mmejipangaje?
Najua kawaida timu yangu najipanga na tuko sawa, sababu siogopi chochote kile, kikosi kiko sawa na naona mechi itakuwa nyepesi sana kwangu, sababu wala jamaa atakuja ni ile ya mazoea tu ya dakika 90 wasiwafungi, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atasaidia. Najua itafitua muhimu sana hapo.
Mashabiki wategemee ndani ya dakika 45 watapata ubingwa au inakuwaje?
Unajua ni game, lakini sina uhakika kumaliza dakika 90 sijafunga, hapana. 60 kwanza, 60 70 itakuwa nishafunga pale. Na jamii najua niko afanya nini, kikosi kiko imara gisi unakiona hivyo. So hakuna chochote kitasumbua hapo.
Asante sana. Watu wamezungumza mengi sana kwenye mitandao ya kijamii wakizungumza kwamba R1 sasa hivi wana vikosi viwili. Ni vikosi ya timu ya kwanza tayari imekwisha tolewa nje. Kikosi cha pili ndio hicho ambacho tena kimeingia kufuana hapo. Hebu tueleze kidogo, vipi inawapatia ugumu gani kwa kupanga kikosi?
Unajua kikosi, kwa kupanga kikosi sisi itatupa ugumu. Sisi ni walimu na tunajua kuna kila mchezaji na mbadala wake wa kumsaidia pale. Kwa hiyo kikosi kiko sawa na utakiseti tu. Japokuwa dakika za kucheza ndio zinapishana. Kwa mchezaji ataweza akacheza dakika 45, kuna ataweza 50, 90 anamaliza. Kwa hiyo sio eti kutakuwa ugumu kupanga kikosi. Kiko rahisi kwetu, sasa tunajua tunafanya nini hapo. Yeah.
Kuna ingizo jipya ambalo tumeziona hapo. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wapo walikuwa nje sasa hivi wamerudi, wale ambao walichukua kombe ile ya watoto wadogo tena wameingia. Ya, unaweza kuwataja kwa majina?
Hapana, hiyo ni siri yangu hiyo. Siwezi nikataja, hiyo ni siri yangu. Waka nakwambia kila siku ni kikosi changu mimi na kiseti, weka sitaki nikitangaza tangazi kiolela.
Kwa hiyo tusubiri hiyo siku ya mechi.
Yeah, ndo msubiri nitawaona. Kuna wengine nitajazia zaidi ya hao tu hapo, watawaona.
Lakini kwa nini umeleta wachezaji wote hao?
Nilisema hapo awali kana kwamba kuna mechi nyingine nilioje nikawaambia mimi marais andae ligi lakini naandaa kuchukua kombe. Sababu tukisema kuandaa ligi kila timu inaandaa ligi. Lakini mimi nataka niende nichukue tu lile kombe. Nikaona mapungufu iko sehemu fulani na sehemu fulani, ikabidi niongeze juhudi ya wachezaji pale wanisaidie, ndio nimekuwa nao kwa muda huu.
Kwa haraka haraka ni namba zipi ambazo zimekuja?
Hapa nimeleta namba 10, namba 8, namba 9, goalkeeper, namba 8. Najua ndio nimeleta.
Lakini hilo alitoleta picha mbaya kwenye baadhi ya wachezaji wa wale wazawa
Hapana, kwanza hiyo inasaidia sana. Sasa mchezaji akiona umeletea mwingine mbadala wake, waga anajituma sana mazoezini. Hivyo atakuwa anafanya mazoezi na kasi, hatakuwa na uregevu kwenye mazoezi. Yeah, hiyo inatusaidia kabisa. Ndio maana hata tumepata ile ama ya kupata wachezaji wengi kama 22 hivi, na ambacho kitu kilikuwa kigumu sana hapo nyuma kupata wachezaji kama hao. Lakini leo tumewaeneza. Kwanza hii wiki tumeanza kuandaa na watu 22, 22 mpaka hivi. Na bado tunaongeza wakuwe hata 30 na ndio tunahitaji. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atasaidia tu na vitu vitakuwa sawa. Kuhusu kupanga kikosi ni kitu rahisi sana kwetu, sababu ni vitu ambavyo tunazoea, tupapasi, tunavizoea vitu tunafanya. Yeah.
za ndani ndani Sakumba, kwamba inawezekana asionekane kwenye michezo kutokana na mambo ambayo anayoyapitia. Vipi hilo swala unaweza ukatuweka wazi vipi?
Ya, unajua timu ya R1 ni timu inajiseti sana. Sasa kumbe alikuwa matatizo kweli. So ya kifamilia. Ikabidi ajistopishe kwenye mazoezi. Hapo tuliona wahusika, tukamwambia atafuta mtu mwenye ataweza soma saikolojia ya mtu, ya mchezaji, akae chini na dogo aongee naye. Hapo alimfikia, wakaongea naye moja mbili tatu, akatuletea taarifa. Tukamwambia dogo njoo anze zoezi, tunajua kisi tutakuseti. Na ndio kisa kuja akaanza zoezi. Lakini kwa sasa hivi naona iko fit, iko sawa. Hiyo tatizo ilikuwa kifamilia yake, kwa prevent yake, lakini ishakuwa sawa kwa muda huu.
Mashabiki wategemee kumuona.
Ya watamuona uwanjani. Sio wameshaanza muona kwenye mazoezi. Yeah.
Naam, bila shaka timu waga ina mafansi na cheza ndani ya uwanja na nje ya uwanja wapo. Wale ambao wapo Wachezaji wa 12, kuna baadhi ya watu wengi wanaofuatilia wakiwa mamtoni huko. Ni nini ambacho unachowaeleza kutokana na ile ambalo mnalopitia na ile ambalo mnaloliandaa? Wewe umesema kwamba unaandaa kuchukua kombe. Mashabiki ambao wapo nje ya kambi, nini ambacho unachowaeleza kama vile Ulaya, Marekani, sehemu zingine?
Ya cha kwanza nitaomba support yao, support yao. Unaona timu haiwezi kuwa bila shabiki. Shabiki ndo timu. Na wasikate tamaa. Sisi nishawaambia tunakuja kuchukua ni kombe. Waga sio tabia yetu tupitishe misimu miwili hatukuchukua kombe. Si waga tunaangalia tumefeli hapa ndio tutengeneze hapa. Kwa hiyo wajiandae tu kusherekea tena, ili ni letu, hatuliachi muda huu. Yeah.
Kundi lenu nalizungumziaje kwa haraka haraka, tunataka tumalize.
Kundi letu kuna mechi moja tu itakuwa sasa vile big mechi kwangu. Ya ni mechi moja tu ambayo ni mechi ya Feba, lakini mechi ya Mauzo ni nyepesi sana, Bilombe ni nyepesi sana. Hiyo itakuwa sasa vile big match, sijasema atanishinda, kufungwa ni siamini kufungwa na timu, lakini itakuwa big match sababu kuna kitu tunachezea pale, wale wa jamaa wanatafuta wapate ushindi kwetu. Ya tuishawafunga huko mpaka hivi hawajatufunga, tukicheza ni sare sare. Na naona atakuja ni ile mawazo yetu tutaenda sare tena, lakini naamini tu nitatoka, nitakuwa tu wa kwanza mkundi langu, na mechi moja tu itakuwa ngumu kidogo, sio sana, kidogo kwangu, zingine zote zitakuwa mechi rahisi sana. Yeah.
Haya, neno lako la mwisho.
Ya neno la mwisho ningesema kana kwamba tuwe pamoja na Indian Media, tushirikiane na timu yangu inawataka sana pamoja na wachezaji wangu.
Okay, asante sana mtazamaji. Nafikiri kocha amezungumza kutosha. Amesema kwamba mchezo mgumu kwenye kundi lao ni yeye na Feba, ila wao na Bilombe ni kama mswaki tu, wao na Dragon Mauzo ndo hivyo. Kwa hiyo tutegemee kwamba wanakwenda kuchukua ubingwa kama alivyosema. Sina la ziada na siwezi nikaongeza mambo mengine. Ulikuwa na Charles Msambia.